Atu alikuwa mwanamke mrembo sana, mwenye umri wa miaka 28, ambaye alijivunia mafanikio yake ya kisasa. Aliishi katika jiji kubwa, akifanya kazi katika kampuni maarufu, na alikuwa na maisha ya kifahari. Aliishi kwa staili ya kisasa, akipenda vitu vya kisasa na miondoko ya kisasa. Atu alikuwa na ndoto za kuwa na familia, lakini alijua kuwa ni lazima apate mume ambaye angeweza kumwezesha kutimiza ndoto zake za familia na maisha bora. Hata hivyo, alikuwa akiona wenzake wakiwa wameolewa na kuwa na familia zao, huku yeye akibaki na hali ya kuwa na upweke. Alikuwa amejaribu sana kuwa na mahusiano, lakini aliishia kuchoka na kutokufanikiwa. Aliamini kuwa mume mzuri anahitaji kutafuta sehemu nzuri, mahali ambapo angetafuta nafasi ya kumpata mwanaume ambaye angeweza kumkomboa kutoka kwa upweke wa kimapenzi. Alijua kuwa ili apate mtu anayekidhi vigezo vyake, alipaswa kuchukua hatua za kutafuta kwa bidii. Alianza kuhudhuria harusi na sherehe za kifahari, akijua kuwa hizi ni sehemu nzuri za kukutana na wanaume wenye mafanikio na uwezo wa kifedha. Atu alikuwa na akili nyingi na alijua jinsi ya kujivutia kwa namna ya kipekee. Alihudhuriwa na wake na wasichana wa familia za matajiri na mashirika, lakini alikuwa na mtindo wa kipekee. Alijua kuwa kama alivyokuwa akitafuta nafasi nzuri ya kazi, atapata mchumba ambaye alikuwa na mwelekeo wa juu kiuchumi na kiakili. Baada ya miezi kadhaa ya kujitahidi kwenye sherehe na harusi za kifahari, alifanikiwa kumvutia mwanaume mmoja aitwaye Karim. Karim alikuwa mfanyabiashara maarufu mjini na alikuwa akifanya biashara ya vifaa vya magari, akiwa na biashara kubwa ya kuuza vipuri vya magari. Alikuwa na mali nyingi, nyumba nzuri na maisha ya kifahari. Karim alikuwa pia mcheshi na mwenye haiba ya kipekee, na aliona kuwa Atu alikuwa ni mwanamke wa kipekee ambaye alikuwa na uwezo wa kumsaidia kufikia malengo yake. Baada ya kukaa kwenye uhusiano kwa muda wa miezi 6, Karim alikuwa mwanaume anayemjali sana Atu na kumheshimu kwa sababu aliamini ni jukumu la mwanaume kumtunza na kumjali mwanamke wake. Hivyo alimpatia pesa na kila aina ya zawadi ambayo ilikuwa ndani ya uwezo wake. Mpaka walipoingia kwenye ndoa, Karim hakubadilika, aliendelea hivyo hivyo kumpatia kila kitu mwanamke wake, kiasi kwamba Atu alikuwa akifanya kazi na kulipwa mshahara, lakini Karim alimpatia pesa za kila mwezi pia. Atu hakuwahi kununua hata kijiko kwa ajili ya nyumbani kwao, kwa sababu aliamini sio jukumu lake. Alikuwa na imani moja tu kwamba pesa za mwanaume ni za kwao wote na pesa yake ni pesa yake pekee yake. Aliona kuwa kama mume wake alikuwa na uwezo wa kumtunza na kumpatia kila kitu alichohitaji, basi ilikuwa ni haki yake kutumia pesa za Karim kama alivyotaka, bila kujali kama alikuwa na kazi yake mwenyewe au la. Atu alijiwekeza kwa kununua viwanja na nyumba mbalimbali pia kwa pesa alizokuwa anapata, lakini pia alitumia pesa yake kufanya maendeleo nyumbani kwao kwa kuitunza familia yake, mama yake pamoja na kuwasomesha wadogo zake ambao walikuwa bado wanasoma. Aliona kuwa kama alikuwa na uwezo wa kumsaidia familia yake, basi ilikuwa ni jukumu lake kuhakikisha kuwa wanapata elimu bora na maisha mazuri. Miaka ilisonga, hatimaye walibahatika kupata watoto, mabinti watatu wazuri sana. Maisha yalikuwa mazuri kwa Karim na Atu, kwa sababu Karim alikuwa tajiri na alikuwa na pesa za kutosha kuhudumia familia yake. Alikuwa anafanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha kuwa kila kitu kinakwenda sawa, na hakukosa kumtunza mkewe na watoto wao kwa kila kitu wanachohitaji. Wote walikuwa na furaha, lakini wakati mwingine, Atu alijiuliza kuhusu maisha ya kifahari waliokuwa wanaishi. Alijua kuwa kila kitu kilikuwa kinakwenda vizuri, lakini aliona pia kuwa maisha ya kifahari yalikuwa na changamoto zake. Mpaka siku moja isiyokuwa na tarehe, Karim akiwa nyumbani kwake alipigiwa simu ya kushtusha kutoka bandarini. Alipokea simu na alielezwa kwamba meli iliyokuwa ikija kutoka China na mzigo wake imezama na kila kitu kimepotea.
Karim alipata mshtuko mkubwa sana kwa sababu kwenye meli hiyo alikuwa ameagiza mzigo mkubwa sana. Mzigo ambao uliibeba hatima yake, yaani kiufupi aliagiza mzigo kwa pesa zote alizokuwa nazo, aliamini mzigo huo ungebadili hatima yake. Sasa meli ilizama na mzigo ulipotea. Karim alishindwa kuhimili. Alianguka chini akazimia. Atu alimkuta akiwa kazimia na haraka sana alimupeleka hospitalini. Baada ya kumfikisha hospitali, alimtunza vyema na kumpa moyo kwamba asijali. Walipotoka hospitali, Karim alikuwa na mawazo sana. Familia yake ilimsaidia kukaa sawa, lakini haikuwa rahisi kwa upande wake. Karim alibaki bila kazi na alikuwa na mkopo benki. Mkopo huo aliochukua hapo nyuma alikuwa kaiweka nyumba yake kama mdhamana. Baada ya kushindwa kulipa kodi, watu wa benki walifika na kumwamuru ahame kwenye hiyo nyumba. Karim na familia yake walikosa namna, ilibidi waondoke. Kwa kuwa Atu alikuwa na nyumba nyingi, alimuomba Karim wahamie kwenye moja ya nyumba yake, walihamia. Maisha yalikuwa mazuri hapo mwanzo kwa sababu Atu alikuwa akifanya kazi, lakini baadaye kidogo mambo yalibadilika. Atu hakuridhika kufanya kazi yeye na kuhudumia familia ilhali Karim amekaa tu. Alianza kumfokea na kumsema kwamba mwanaume anafaa afanye kazi na sio kukaa tu nyumbani kama mwanamke. Wakati mwingine asubuhi sana kama Atu angeamka kabla ya Karim kuamka, basi Atu angechukua ndoo nzima ya maji na kumwagia Karim ili kumwamsha kwa hasira. Karim akilalamika kwamba kwa nini umefanya hivi, Atu anajibu kwamba unalala muda mrefu kama nani kwenye nyumba yangu. Mwanaume gani pesa huna, kazi huna na unalala sana. Maneno hayo yalikuwa yakimchanganya sana Karim. Anaanza kulalamika na kumwambia Atu, mimi pia sipendi kukaa, lakini haimaanishi ndo ufanye hivi kwangu, kila kilichotokea kwangu ni bahati mbaya tu. Atu alikuwa haelewi na mara nyingi alimwambia, bahati mbaya mimi ndo sitaki kuijua, nachojua mimi wewe ni mwanaume mvivu. Karim alikuwa akijisikia vibaya na kuvumilia tu. Wakati mwingine angepewa chakula bila mboga na akiuliza, anajibiwa atafute hela kama anataka mboga. Karim aliendelea kuvumilia madharau tu. Atu aliwasimamisha kazi wafanyakazi wao wa ndani na kuwaambia waondoke kwa sababu yeye atamudu, bila hata kumshirikisha Karim. Karim alipomuuliza Atu kuhusu hilo, alijibu kwa hasira, wewe upo hapa nyumbani, hauna kazi. Kwa nini niwalipe wafanyakazi pesa nyingi wakati wewe upo? Utakuwa mfanyakazi wa ndani kwa sababu hujapata kazi ya kufanya. Karim alijisikia vibaya sana. Akawa akimnyamaza tu akiwa hana majibu. Alichokiona ni kuwa kila jambo lilienda vibaya na hakufahamu wapi alikosea. Siku moja, Atu alipiga simu kwa mama yake na kumwelezea kila kitu kilichokuwa kinamtokea. Alimwambia mama yake kwa hasira, mama, huyo mwanaume mshenzi, nimejua kumkomesha, mwanaume gani anakaa bila pesa wala kazi? Mama yake alijibu kwa utulivu, akamwambia, safi sana mwanangu, usikubali kuchukua majukumu ya mume wako kwa sababu wewe ni mwanamke. Siku zote amini kwamba kama ukijifanya kuchukua jukumu lolote la mume wako, basi atakutelekezea majukumu yote. Kama ambavyo baba yenu alifanya kwangu. Atu alidakia kwa nguvu akisema, mama, mimi sina shida ila shida ipo kwake. Nachojua mimi ni kwamba pesa ya mwanamke ni ya mwanamke na pesa zake yeye ni pesa zetu sisi wote, kwa hiyo akae kwa kutulia. Mimi siwezi kumhudumia kuhusu hilo, asahau. Aliongea Atu kwa hasira, huku mama yake akimshauri kwa utulivu, kumwambia ajitahidi asije kuwa jukumu la familia yake. Atu alijibu kwa kujiamini, mama, mimi siwezi kukuangusha, hata mabinti zangu nitawafundisha hivyo. Hali iliendelea kuwa ngumu kwa Karim.
Alijua kuwa hakuwa na msaada wa kifedha na alikuwa anahisi kukata tamaa. Alijua kuwa mke wake alikuwa akimwonyesha jeuri na kumdhalilisha, lakini alijua kwamba kama angeendelea kufanya kazi kwa bidii, maisha yao yangekuwa bora. Lakini hakujua ni wapi angeanzia. Siku moja alipokutana na rafiki zake Elisha na Garu, walizungumza kuhusu hali yake kwa muda mrefu. Karim alijua kuwa alikuwa akihitaji msaada, lakini hakujua jinsi ya kupata suluhu kwa matatizo yake. Rafiki zake waliguswa sana na hadithi ya maisha yake na waliona jinsi hali ilivyokuwa ngumu kwa Karim, huku mke wake, Atu, akiwa anajivunia kumuumiza kwa maneno na matendo. Elisha alikosa kuamini alichokuwa anakisikia. Jamani, Karim, kumbe Atu ni wa moto alisema Elisha kwa mshangao, kisha akaendelea, katika wanawake ambao sisi wote tulimwona kuwa mzuri na mchangamfu, anafaa kabisa, basi ni Atu, lakini hapa naona kama hauna bahati. Karim alijisikia huzuni na kujuta kwa sababu alijua kuwa alikuwa na mke mzuri, lakini hakuwa na furaha ndani ya ndoa yao. Alijua kuwa ilifika wakati ambapo alijikuta amepoteza kila kitu kilichokuwa muhimu kwake. Elisha alikumbuka jambo moja na akauliza kwa mshangao, Karim, kwani wewe hukuwa umejiunga na bima ya biashara? Karim alijibu kwa kutetereka, sina uhakika, lakini nadhani nitamuuliza mwanasheria wangu. Rafiki zake walimshauri afanye hivyo mapema, ili asijejikuta akilia kilio cha kusahau faida za kujiunga na bima hiyo. Karim alikubaliana na ushauri wa rafiki zake na alisema, mwanasheria wangu kwa sasa hayupo, lakini akirudi nitamuuliza. Alipoenda nyumbani, alikuta watoto wake wakiwa wamerudi mapema kutoka shuleni. Karim alishangaa na kuuliza kwa nini walirudi kabla ya muda. Watoto walijibu kwa huzuni, tumerudishwa nyumbani, mwalimu anasema hatujamaliza ada. Karim aliguswa sana na kilio cha watoto wake. Alijua wanahitaji elimu bora, lakini kwa sasa alikuwa akijiona kuwa mzigo kwa familia yake, hasa kwa mke wake. Aliwaambia kwa huzuni, wanangu wazuri, nisameheni baba yenu kwa kuchelewa kuwalipia ada, lakini nitawalipia mapema na mtarejea shuleni sawa watoto wangu wazuri. Karim alijisikia kama dunia yote ilikuwa inamzunguka. Alihisi kama alikosea wapi na kwa nini Atu alikuwa akimfanya ajione kama mzigo. Hakuelewa kwa nini alikataa kumsaidia kwa watoto wao, licha ya kuwa alikuwa amemwomba kwa bidii alipe ada yao. Alihisi huzuni nzito na machozi yalikaribia kumtoka. Alijua wazi kuwa hata kama alikosa kazi, alitakiwa kuwa na heshima ndani ya nyumba yao kama mume na baba. Lakini kuona jinsi Atu alivyokuwa akimwonyesha dhihaka kila siku, ilimfanya ashindwe kuvumilia. Alikaa kwa dakika kadhaa akimsubiri Atu, akijiuliza kama alifanya jambo baya au la. Alikuwa amechoka na alijua sasa kuwa itakuwa ngumu kumrudisha kwenye hali ya kawaida. Atu alifika nyumbani na alikuta Karim akiwa ameketi kimya, akimsubiri. Hali ilikuwa ya giza kama ilivyokuwa kila mara baada ya kutokea kwa matatizo kati yao. Alikuwa tayari amejaa hasira. Alianza kusema kwa sauti ya hasira, "Ina maana wewe hapo bado umekaa hapa? Hujapata taarifa kutoka mahakamani kwamba unapaswa kuondoka nyumbani kwangu?" Maneno ya Atu yalimtia Karim wazimu, akachanganyikiwa. Alijua kuwa hali ilikuwa mbaya, lakini alijua pia kuwa alikuwa amemfanyia kila kitu mke wake. Hakujua hata aseme nini kwa maneno ya Atu. "Atu, wewe mbona ni mwanamke mbaya sana, hivi hapo mwanzo kwa nini sikukufahamu?" Alisema Karim kwa uchungu, huku akimlilia kwa macho ya huzuni. "Nimeishi na wewe kwa takribani miaka 6, sijawahi kukunyima kitu chochote wala kukunyanyapaa.
Nimekudhamini na pia nimekulinda dhidi ya kila mtu. Sasa kwa nini unakuwa hivi? Atu alimtazama kwa machungu na kusema kwa ukali, mimi si mchawi wala sina shida na wewe. Ila najitahidi tu kukuonyesha kwamba wewe ni mwanaume na unafaa usimamie majukumu yako kama mwanaume. Mwanaume hafai kuwa mvivu. Kukaa hapa nyumbani kwangu bila kazi ina maana kwamba ipo siku utanitelekezea majukumu yako yote kama alivyofanya baba yangu huko nyuma. Maneno hayo yaliwacha Karim akichanganyikiwa. Aliishi kwa misingi ya kumtunza mke wake na familia yake. Aliishi kama mwanaume mwenye dhamira na aliweza kumhudumia mke wake kwa vyote alivyokuwa navyo. Lakini kumwona akimwambia kuwa alikuwa ni mvivu aliumiza sana. Unanihukumu kwa makosa ya baba yako. Mimi siku zote nimeishi kama mwanaume mwema kwako, sijawahi kukupa jukumu lolote lile. Huwajawahi kununua hata chumvi kipindi nilipokuwa sawa, lakini sasa hivi ona unachonilipa. Licha ya kwamba ulikuwa unafanya kazi na unapata pesa za kueleweka, sijawahi kukutelekezea majukumu yoyote yale, alijibu Karim kwa uchungu. Atu alicheka kwa sauti ya dhihaka akimwambia, basi sawa, simama kama mwanaume. Mimi kama sitaweza kukutazama unaishi ndani ya nyumba yangu mwenyewe, ilhali huna pesa wala kazi, na unatakiwa kuweka akilini kwamba pesa ya mwanamke ni ya mwanamke na pesa ya mwanaume ni ya mwanamke pia. Karim alishangaa sana. Hakuwa na maneno ya kusema, alijua kuwa alifanya kila alichoona ni sawa, lakini kuona hali inavyogeuka ilikuwa ni changamoto kubwa kwake. Sawa, yote ni sawa, alisema Karim kwa hasira. Lakini kwa nini hukuwalipia mabinti zetu ada? Licha ya kwamba nilikuomba sana uwalipie ada, kwa nini umewaacha hadi wamefukuzwa na kurudishwa nyumbani kisa ada? Huna aibu kuona watoto wako wenyewe wapo nyumbani? Atu alijibu kwa sauti kali akiwa na uso wa dhihaka, mimi sina shida na watoto, lakini nilitaka warudishwe nyumbani ili uwaone na nafsi ikusute kama baba yao. Karim alishindwa hata kusema kitu. Alimtazama Atu kwa macho ya kutokuamini, alijua kuwa hali yao ilikuwa imefika mwisho. Aliendelea kutazama machoni mwa mke wake lakini hakuwa na majibu. Alijua kuwa alijitahidi kwa kila njia, lakini ilionekana kama kila kitu kilikuwa kinamgeuka dhidi yake. Atu aliondoka kwa hasira akisema, sasa nenda zako, sio kila kitu kinahitaji kujibiwa. Karim aliondoka nyumbani kwa Atu akiwa na maumivu makali. Alijua kuwa maisha yake yamegeuka kuwa magumu sana. Watoto wake walikuwa wameshuhudia kila kilichotokea kati ya wazazi wao na walijua kuwa hali haikuwa nzuri. Walimfata mama yao na kumuuliza kwa uchungu, "Mama, kwa nini umefanya hivyo kwa baba? Mara zote baba yetu ameishi akiwa baba mzuri." Atu aliguswa na maswali ya watoto wake, lakini alijua kwamba aliwaambia ukweli. Aliwabembeleza kwa upole na kusema, "Wanangu, sikilizeni. Mimi simfanyii baba yenu kitu kibaya, isipokuwa baba yenu anafaa kujua majukumu yake. Ndiyo maana nimemwambia aondoke akatafute pesa kwa ajili yetu. Na kitu kingine, watoto wangu, ni hivi: mkikuwa wakubwa na mkabatika kuolewa, hakikisheni mnaishi kwa makini na waume zenu. Kumbukeni tu, pesa ya mwanaume ni ya mwanamke na pesa ya mwanamke ni ya mwanamke. Msiruhusu kushika na kubeba majukumu ya ndani ilhali nyie ni sawa na malkia. Mnafaa kuletewa, mmenisikia watoto wangu?" Watoto walikubali na kusema kwa pamoja, "Ndiyo, mama, tumekuelewa." Kwa upande wa Karim, hali ilikuwa ngumu sana. Alienda moja kwa moja nyumbani kwa Elisha na kumweleza hali aliyonayo. Elisha aliguswa na hali ya rafiki yake na kumwambia, "Usijali, Karim. Ishi tu nyumbani kwangu, sina shida.
Kesho yake, Karim alimpigia simu mwanasheria wake kumuuliza kama walikuwa wamejiunga na bima ya biashara. Mwanasheria alijibu kwa masikitiko, hapana mkuu, hatukuwa tumejiunga na bima. Hilo lilikuwa pigo kubwa kwa Karim, kwani sasa alijua kuwa haikuwa rahisi kwake kupata msaada wa kifedha kutoka kwa njia hiyo. Siku moja, Elisha alikubaliana na Karim kuondoka pamoja. Alimwambia, nataka twende sehemu fulani kwa ajili ya kupata kinywaji. Karim aliona Elisha alikuwa na mawazo mazuri, lakini aliuliza, wapi huko? Elisha alijibu kwa kicheko, nifate tu. Karim alikubali kwa sababu alimuamini Elisha na akaona kuwa labda anahitaji kujifurahisha kidogo baada ya yote yaliyotokea. Walipofika kwenye sehemu hiyo, Karim alishangaa kukutana na marafiki zao wa muda mrefu. Hii ilikuwa ni surprise kwa Karim. Aliwasalimia kwa furaha na wao pia walifurahi kumuona. Baada ya muda, Elisha alikusanya marafiki zake wote na kusema, Karim, sisi hapa marafiki zako, tunajua kwamba haupo sawa kiuchumi sasa hivi. Kwa hiyo, tuliamua kukusanya chochote tulicho nacho. Tumekubaliana kusaidia kwa namna hii. Elisha alitoa hundi kwa Karim na alijua kuwa hakuwa na maneno ya kusema. Hundi hiyo ilikuwa na kiasi cha shilingi milioni 800. Karim aliguswa sana na aliishiwa na maneno. Huu ulikuwa msaada mkubwa na alijua kuwa milioni 800 ingemsaidia kufanya mabadiliko katika biashara yake. Ilikuwa ni pesa nyingi sana kwa yeye kuanza upya. Karim alikuwa na huzuni pamoja na uchungu hapo mwanzo, lakini kwa sasa alifurahi baada ya kujua kuwa kuna watu wanamthamini. Alijua kuwa sasa ilikuwa ni fursa ya yeye kutengeneza maisha yake tena, na alishindwa kabisa kusema asante vya kutosha kwa marafiki zake. Aliwashukuru kwa dhati na alikubali msaada wao kwa furaha kubwa. Karim alijua kuwa kwa msaada wa marafiki zake alikuwa ameanza tena maisha mapya. Baada ya siku kadhaa aliagiza tena mzigo na biashara yake ilianza kukua haraka. Hali ya maisha yake ilirejea kuwa nzuri na alirudi kuwa na maisha mazuri kama zamani. Aliweza kuimarisha biashara yake na kwa namna moja au nyingine, alirudi kuwa na ustawi mkubwa zaidi kuliko alivyokuwa awali. Kwa upande wa Atu, maisha yaliendelea kwa kasi. Aliendelea kufurahi na mpenzi wake mpya ambaye alikuwa tajiri zaidi, na maisha yake ya kifahari yalionekana kuwa ya kustarehe zaidi. Alijivunia kupata mpenzi ambaye alimuonyesha upendo na alikuwa na uwezo wa kumwezesha kuishi maisha ya juu. Alijivunia pia kumjua kama mwanaume mzuri mwenye mafanikio. Alifurahi kuona hali yake ikijitokeza vyema huku akifikiria kuhusu Karim, ambaye alijua kuwa alikuwa ameanza tena kujimudu kiuchumi. Siku moja, wakati Karim alijikuta akiwa amekaa kwa utulivu nyumbani kwake, alikubaliana na ukweli kwamba maisha yake yalikuwa yamepata mabadiliko makubwa. Alikuwa na amani na familia yake na aliweza kuwajali watoto wake kwa ukamilifu. Wakati huu, Atu alifika akiwa ameongozana na mabinti zao. Karim aliwakaribisha kwa furaha na upendo, akijua kwamba familia yake ilikuwa muhimu kwake na aliendelea kuhamasika kwa ujio wao. Lakini Atu hakuwa na huruma wala upendo. Aliendelea kuzungumza kwa dhihaka akimwambia Karim, mwanaume mzima, baada ya kufanikiwa sasa umesahau kama una watoto. Haya sasa nimekuletea mabinti zako ili usisahau kwamba umezaa. Karim aliguswa na maneno ya Atu. Hata kama Atu alikuwa na majivuno, watoto wao walikuwa kipaumbele chao wote. Alijibu kwa utulivu, Atu, nilidhani kwamba kwa muda huu ambao mimi sipo, pengine kuna jambo umekuja kulielewa. Haya, nilidhani labda utaomba msamaha kwa kulea watoto wetu, lakini kumbe bado una kiburi. Atu alicheka kwa dhihaka akimwambia kwa ukali, mimi sina akili hizo, nilikuja kuolewa kwako bila watoto. Baki na watoto wako.
Karim aliguswa na kauli hiyo lakini alijibu kwa majuto, hata mimi pia sikupanga kukuachia wanangu, na nisingekubali watoto wangu walelewe na mwanamke mbaya kama wewe. Atu alikasirika na kuondoka kwa hasira, akimwacha Karim akiwa peke yake na watoto wao. Hakuwa na chochote cha kusema zaidi. Karim, hata hivyo, alikumbatia watoto wake kwa furaha, akiwaomba msamaha kwa kila kitu kilichotokea. Watoto walifurahi kumkumbatia baba yao na walijua kuwa licha ya machungu, baba yao alikuwa na upendo wao wa dhati. Kwa ajili ya usalama wa biashara yake, Karim alijiunga na bima ya biashara ili kuhakikisha kuwa mambo yake yanaenda sawa na kuwa na amani kwa biashara yake. Aliamua kuwekeza katika bima ili kuwa na kinga ya kiuchumi iwapo kutakuwapo na changamoto yoyote. Siku zilisogea na maisha ya Karim yalikuwa yamejirekebisha kwa kiasi kikubwa. Aliweza kurudi kwenye maisha yake ya kawaida na alifanikiwa kupata mwanamke mwingine ambaye alijivunia kwa upendo wake. Mwanamke huyo alikuwa mrembo, mtulivu na mnyenyekevu ambaye alimpa amani ya akili. Aliweza kumjali na kumwonyesha upendo wa kweli. Hali ya kuwa na mwanamke huyu mpya ilikuwa tofauti kabisa na maisha aliyokuwa nayo na Atu. Mwanamke huyu alijua umuhimu wa familia na alijali watoto wake, ingawa hakuwa kawazaa. Karim alikubaliana na ukweli kwamba alikuwa ameanza kupata upya kile alichokuwa anakihitaji, upendo wa kweli. Hali ya kuwa na mwanamke huyu ilimfundisha Karim kuwa hakuna kitu kizuri kuliko kuwa na mtu ambaye anajua kukupenda kwa dhati na akakuthamini. Baada ya muda alienda kwao Atu nyumbani kwa wazazi wake ili arejeshe mahali na ampe Atu talaka. Mama Atu alimpigia simu Atu kumjulisha. Atu yeye hakujali tena, alisema mwache afanye anavyotaka, misijali. Karim alioa mwanamke wake, maisha yakakaa msitarini. Kwa upande wa Atu mambo yalibadilika ghafla baada ya kubeba ujauzito. Aligundua kuwa mwanaume wake hakuwa na utajiri wowote ule, alikuwa tapeli tu. Na siku moja alikutana naye katika sheli ya mafuta ya gari akifanya kazi hapo, na hapo ndo aliujua ukweli. Ili kuepuka aibu ilibidi amwachishe kazi hapo, na kwa kuwa alikuwa mjamzito na umri ulienda sana, ilibidi wafunge ndoa. Na baada ya hapo yeye ndo alianza kumhudumia mwanaume wake kwa kila kitu, huku mwanaume akiwa nyumbani ametulia akisubiri mke amlete. Atu alikuwa akimpatia pesa, akienda kazini, akimnunulia nguo. Na bado licha ya kuwa mjamzito, bado yeye ndo alikuwa na jukumu la kufanya usafi ndani na vitu vingine zaidi. Kuna wakati alipochelewa kupewa pesa basi, mwanaume huyo angemgombeza sana. Atu alijikuta akimkumbuka sana Karim ambaye alimpenda na alimtunza zaidi ya malkia mdogo, lakini kila alipokumbuka ujinga aliyomlipa Karim, aliyalaani maneno ya mama yake mzazi akijuta kumsikiliza. Hadithi hii inatufundisha kuwa maamuzi ya haraka na kujivunia vitu vya nje yanaweza kutuletea madhara makubwa. Hatuwezi kuamini tu kile tunachokiona, maana kwa mara nyingine mambo ya nje hayaonyeshi ukweli wa ndani. Upendo wa dhati na kujali kwa kweli ni muhimu kuliko kila kitu cha kifahari ambacho tunapenda kuonyesha. Kufanya maamuzi kwa ushauri mzuri na kwa kutafuta ukweli ni muhimu, kwani tunapochukua hatua kwa ujasiri na kwa akili, tunaweza kuepuka maumivu ya baadaye. Mwisho.